Niliamua kujilaza kitandani, japokuwa nilikuwa na stress sana. Nilikuwa nawaza itakuwaje, vipi hatima ya maisha ya Roman itakuwaje. Nilijilaza kitandani na stress sana, ila kwa kuwa nilikuwa nimechoka nikapitiwa na usingizi. Nililala usingizi mtamu na mnono sana. Derek alinipigia sana siku hiyo, ila nilikuwa nimelala, sikuona simu yake hata moja. Ghafla nikashtuka, ilikuwa usiku ushaingia na nilikuwa nina njaa sana. Nikajitafakari na nikawaza bora niende nikatafute chakula vibandani. Nafungua mlango natoka nje kuelekea vibandani, nakutana na Roman. Nilishtuka sana, nikamuuliza, wewe bado hujaondoka? Akaniambia hapana Lydia, nitaondokaje wakati bado sijakuona, siwezi kukaa mbali na wewe hata dakika 10 haziwezi pita. Nikamwambia hapana Roman, unatakiwa urudi nyumbani, afu una mtu wako na mimi pia na mtu wangu. Roman, mimi shemeji yako, kwa nini unakuwa hivyo? Lydia, hata mimi sijui nakuwaje, ila mimi natokea kukupenda sana Lydia. Nakupenda Lydia, please naomba usiniumize. Nilijisemea moyoni moyoni nikasema Mungu wangu, inakuwaje? Itatokea nini? Nini hatima yangu? Basi nikawa simsikilizi. Nitembea kuelekea kibandani kutafuta chakula. Napiga hatua, yuko nyuma yangu. Natembea, Roman yuko nyuma yangu. Ila nilimhurumia, nikamuuliza, umekula? Akajibu, hapana Lydia, mimi sijala. Nikamwambia kwa nini? Sijakuona ukila. What? Ndiyo Lydia, sijakuona ukila. Nawezaje kula? Hapana Roman, usiwe hivyo. Acha kabisa, unachokifanya sio sawa. Hivi unajua kwamba mwezi wa 12 Derek anaenda kutoa mahari kwetu? Anaenda kukutana na wazazi wangu. Hapana, siwezi kubali tokee hivyo, alisema Roman huku akiwa amekasirika sana. Siwezi kubali tokee hivyo. Lazima nitakuoa mapema sana kabla ya Derek. Hapana Roman, usifanye hivyo. Rudi nyumbani, una mpenzi wako anakutegemea. Hapana Lydia, mimi nakupenda wewe mwenyewe, nakupenda wewe tu. Akamwambia kwa nini sio unafanya hivyo? Mimi na mpenzi wangu, mimi niko na Derek. Akamwambia hapana Lydia, nipe nafasi, nipe nafasi walau kidogo tu nidhihirishe upendo wangu. Basi tukafika kwenye kibanda cha chakula, niliagiza chips, yeye akaagiza nyama choma. Baada ya kuagiza tukafungiwa tayari. Muda wa malipo, Roman alitoa fedha zake na akalipa. Alilipia kila kitu. Nilishangaa nikasema mambo iko vizuri, maana ungekuta ni Derek tungebishana na kila mtu angetoa pasu kwa pasu. Ila nye Roman alikuwa anakosha. Roman anakosha. Yaani he's kind of he's a gentle. Yeah. Basi tukarudi nyumbani. Tulipofika kwangu nikamkaribisha vizuri, karibu ndani, alifurahi, alitabasamu. Anatabasamu zuri Roman. Nikaandaa chakula, nikamwandalia chakula. Baada ya kumwandalia chakula, tukawa tunakula, tumekula tumemaliza. Basi Roman ilibidi yeye aondoke, arudi kwao, maana usiku ulikuwa ushaingia. Alipomaliza kula akanibusu, alinikiss usoni, then akaondoka. Baada ya Roman kuondoka, Derek alinipigia simu. Hello babe, mambo? Poa, mzima mzima. Mbona hujapokea simu zangu sana? Kwani una shida gani? Kuna shida gani? Nikamwambia hapana Derek, nilikuwa nimechoka sana, kwa hiyo ilibidi nipumzike. Kwani wewe ni mzima? Hapana Lydia, mimi sio mzima. Nini shida? Mimi namwaza sana kuhusu Roman, maana da sijui atakapatwa na nini, maskini rafiki yangu. Yule dada watu analia sana, analia sana dhidi ya Roman. Kwani Roman anamtesa? Kwani Roman anamtesa wewe? Kwani inakuwa hivi? Yaani hapo kute kuna kidada tu kimemrubuni Roman mpaka akaamua kuachana na rafiki, kuachana na mpenzi wake. Oh, alivyosema vile niliumia, kweli niliumia, maana najua nasemewa mimi na angejua ni yule angenibonda, angeniumiza sana Derek. Sasa nifanyeje? Nikamwambia baby bana, achana hizo mada za Roman. Hapa niko mimi na wewe. Kwa nini unafanya hivyo? Usimwongelee kabisa. Hapana babe, aliongea kwa kufoka. Wanawake sijui mkoje. Yaani hapo kute kuna mwanamke tu ameamua kumrubuni na kumfanyia hivyo Roman. Yaani sijui wanawake nyinyi mnataka nini? Alivyosema vile nikamwongelesha, nikamjibu kwa hasira, nikamwambia hujioni wewe? Hujioni? Wewe ni fuata fuata tu. Sketi hiyo umeiona unafuata, hiyo umeona unafuata, huangalii mtu. Basi unasema tu wanawake wanawake. Kwani hujioni? Hujioni unayoyafanya? Ah, baby bana, tusifike huko. Nikamwambia tusifike huko nini? Tusifike huko nini? Wewe unataka iweje? Maana wewe hujioni kabisa. Wewe huoni ya kwako, unakimbilia tu wanawake wanawake.
Baada ya pale niliona hali inazidi kuwa mbaya. Sikutaka hata kidogo kugombana na Derrick zaidi ya pale. Nilikata simu na kuanza kujifikiria.